Masia huyu ana sifa gani? Atafananaje? Maana mimi kwa dhania Masia atakayekuja atakuwa ishara kama Daudi, atakuwa mtu wa vita, atakuwa mtu wa kuvunja na kupigana. Sasa Zakaria kidogo anawapa faraja na matumaini, lakini kwa mtazamo wao ni kinyume na matarajio. Maana kama mko utumwani ungetaka mfalme akuje mwenye cheche za farasi na jeshi na vita, lakini huyo atakayekuja atakuwa mfalme wa amani na atatawala kona zote kwa amani. Maana kifo ni safari isiyokuwa na mwisho. Tumeuana na majirani, tumevurugana na wao, miaka na wao tumetesana. Sasa tuzungumze lugha mpya. Mwambie jirani kuna lugha mpya. Mwambie kuna lugha ya msamaha. Kuna lugha ya kusaidiana. Kuna lugha ambayo ni mpya ambayo atakuja nayo huyu Bwana. Atakuja na matamshi mapya, atatangazia watu wake amani. Sasa huyo mfalme hakuji kwa kupanda farasi, hakuji hata kwa kupanda punda aliyezoea. Anatembea na mwana punda, kwamba mwana punda hata bado hajajua njia. Ukienda Lamu kuna zile punda unapanda, punda anajua soko, punda anajua mwisho. Sijui microphone na shida gani? Ule jamaa kule juu. Sawa. Tutumai hii itasumbua. Sasa kuna punda ambaye ni mzoefu wa kazi na safari, anaweza kaa kama farasi. Lakini huyu punda Yesu atakayekuja naye, huyu mfalme, ni mtoto wa punda. In short, it's not reliable for war. Anakuja kutangazia ulimwengu wote amani. Nini kimetupokonya amani sisi ndugu zangu? Amani imepotea duniani kwa sababu ya ubinafsi na kiburi ya wachache. Amani imepotea kwa sababu ya tamaa. Tamaa ambayo unadhulumu wenzako, unawanyima haki zao, unawanyima mshahara, unawanyima chochote ambacho wanastahili kupata. Tamaa ambayo inakutenga usione ndugu zako wanahitaji msaada. Tamaa ambayo inakufanya unajiona wewe tu ndio kila kitu. Tamaa ambayo inaleta ukandamizaji. Unakandamiza wenzako. I don't care. Siafutwe. Ingekuwa ni wewe unafutwa? Ambia jirani kuwa na huruma oye. There are moments you say I don't care, so siafutwe. Alafu ana ndugu ule, ana mama anamtegemea, ana wagonjwa nyumbani kwao, ana watoto wake, kuwa na huruma. Lakini wewe unasema nini? It's none of my business as long as nobody touches me. Ingekuwa ni wewe. Yet you want others to give you a second chance. Si unisamee. Ikiwa ni wewe ungependa kuishi vema. Nakumbuka hadithi moja ya ukweli, it was featured sometimes back kwa TV. Kwa hizi court files, ama ni case files, lakini ya America. Kuna kijana mmoja walivunja nyumba ya jirani yao wakidhania hakuna mtu, yeye na rafiki yake. Walipoingia kwa jirani, yeye alikuwa anaenda kuiba kompyuta na hufa na nini, akatoka nazo akatoroka. Mwenzake akamwona binti wa hiyo familia akioga. So he went ahead kwenye bafu, akampiga yule msichana, akambaka, akamwangusha chini kichwa kwenye ukuta. So ilikuwa recorded na CCTV, akimvuta kwa corridor. Baada ya kumbaka huyu msichana, msichana akafa. Sasa katika ile kesi wamefanya uchunguzi, wamekamata ule kijana wa kwanza kwa makosa ya kuvunja nyumba na wizi. Wa pili amekamata kwa makosa ya kuvunja nyumba na ubakaji na mauaji. Kesi ikasomwa, mnakubali? Of course, video ziko, kila mmoja amekubali. Wa kwanza akasoma shtaka zake, umefungwa miaka 36 kwa kosa la kuvunja nyumba na wizi. Wa pili akasomewa kesi yake, umesomewa kesi ya kunyongwa. Wananyonga bado wale jamaa, wananyonga. Wewe utanyongwa kwa shtaka ile la kunyongwa.
Imestahilisha basi anyongwe tarehe fulani, siku fulani, mahali fulani. The father of the girl akaambia judge, naomba kitu moja kwa hii koti, mniruhusu mimi ndo ninyonge. Hello. Mniruhusu mimi siku ya kunyonga ni mnyonge mwenyewe, ni revenge, nisikie vizuri. He should feel the way my daughter felt. Sasa wakimuona sometimes wale jamaa wana haki za mchezo mchezo, they want to make him feel better. Say yeah, you can participate. So siku ya kunyonga, baba na mama wakaenda huko asubuhi mapema, baba marehemu na babake mamake wa kunyongwa pia wakaja washuhudie mtoto wao akifanya nini, akinyongwa. Akaambiwa haya, sema sala ya mwisho, alafu akavashwa kigunia fulani. Ule mzee jamaa amekuwa kamba kwa shingo, ni kamba ya stima tu. Ah, mzee, huwa tunanyongea hapa, unafinya hii stima king, kamba inapanda, ananyongeka. Niachie, niachie. Akaachiwa, akabonyeza ting. Jamaa stima, of course inanyonga haraka, ni waya. Ikashukishwa, maiti ndio huyo. Mamake babake wakapokea maiti yao, wajiandae kwenda kuzika mtoto wao. Mamake kijana akaanza kulia. Ikakuwaje sasa? Hawa wawili walipotoka, baba na mama waliokuwa wanyongaji sasa. Media walikuwa wanauliza, how do you feel now? Mzee, are you okay now? He say, yeah. Although he died too fast. Alikufa haraka sana bwana. Hebu mtazame jirani, anakaa muuaji pia ama. Angetaka akufe pole pole. Ati unajua ningetaka asikie ile uchungu. Wakauliza mama, na wewe unasemaje? Akasema, I feel shame on me. Shame on me. Nasikia aibu sana. Mimi mtoto wangu alikufa, nimeona mama mwingine pia mtoto wake akifanya nini? Akikufa. It's not worth it. Hata baada ya hiyo kufa mtoto wangu hajafufuka. Hata baada ya hiyo revenge hajanisaidia kitu. Bado nina kaburi nyumbani, mama mwingine anaenda kuwa na kaburi nyumbani. Imenisaidiaje? I wish he was given a chance to live. Ambie jirani, huruma ni kuwapa nafasi. Mungu mwenyewe anasema mimi ni mpole na mwenye huruma, si mwepesi wa hasira. Nawapa nafasi. Nawapa nafasi wawe na mtoto. Sasa mimi nimefanya wakosa mtoto pia. Nyingine pia ikawa mjini, jamaa amepatikana mwizi, amefukuzwa na watu, mwizi huyo mwizi amekamatwa, anapigwa. Vijana wawili walikuwa kutoka shuleni high school na bag zao, wakaona mwizi anapigwa pia, wakimbia kuangalia. Mmoja akakimbilia yule mwizi akamfunika na bag kwa kichwa, mawe inarushwa lakini anamshikilia. Wanaambia toka hapo wewe utauawa, toka hapo, anamshikilia. Hadi watu wengine wakasema mtaumiza mtoto bure, mwacheni, mwacheni. Akauliza mbona unazuia mwizi? Akasema kwenu ni mwizi, kwangu ni baba. Huyu ni baba yangu. Pengine alikuwa anaiba ndo nikule sapa. Pengine alikuwa anaiba ndo nisome. Kwenu ni mwizi, kwangu ni baba. Mumsamee. Do you feel for others when you're making your decisions? Hello? Si aende nyumbani. I can sack you anytime. Just because God gave you a better chance than me. Ambia kwa jirani, oh yeah. Yeah, zoea kuwa na nini? Na huruma. Feel for others. Their children crying because of your decisions. Their families now going hungry because of your moshene. So jifunze kufunga mdomo. Lazima uongee, kwani ungekufa kama ungenyamaza? What am I saying here? Mwenyezi Mungu anatuambia sifa yake katika Zaburi, yeye si mwepesi wa hasira. Na hasira maana yake nini? Hasira maana yake you want to make other people your puppets. Hello? Hasira means you want to control everybody. Who are you? You are a human being like me. Allow me also to say something. No, you must listen to me. Why? Hasira zote, they are non-based. They are not based.
To be angry means you want to control everybody. You want us to be your slaves. Hello? Hata Mungu hajafanya tukuwe slaves. He came to set us free. Okay, can somebody explain to me why he's angry? You want people to think like you, to do what you want. Excuse me. We also reason. Allow us to make our own decisions. Lakini kila mara unataka control watu, maana yake hasira ni tatizo la mtu ambaye anataka kuwa na control. Unataka kila mtu akupigie magoti. Ukiona wengine akupigie, unipigie magoti wewe. Sasa unataka kufumoka, unafoka, unakasirika. Hasira zote inamaanisha kwamba you are feeling you are too big than others. Ambie jirani nyenyekea pia. Yeah. There are moments your way is not always the only way. Kuna mtu anasema it is my way or the highway. Kama unisikii nenda. Aha. Says who? Why? Kama Mungu mwenyewe anatuhurumia sisi na anatupatia nafasi ya pili. Mungu ametuweka huru tuamue kama tutampenda wenyewe. Yeye mwenyewe hatulazimishi kumpenda, na wewe je? Ambie jirani wewe ni mbolea pia. Ya asijione wa maana sana. You are also clay. You are also humus. Ili usijione kwamba lazima watu wafanye vile nataka. Nobody can stop me. You're a small what? Kasaitan kadogo hivi. Lazima uruhusu watu pia waamue maisha yao. Hizi hasira zako ni kwa sababu you want to control everybody. Punguza that. Allow people to live their lives. Allow people to make their mistakes. Allow people to make their choices. Allow people to grow. Even my children, they must do. No. Waliumbwa na akili zao. My wife must. Nothing is a must. Learn to consult and give a chance to dialogue. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha tunakosa raha nafsini mwetu kwa sababu ya hiyo tatizo moja tu. Kwamba ungependa kutawala watu wote, ukipata mtu atawaliki na unakuwa na hasira. Ungependa useme kitu na mtu asikujibu, lakini ukijibiwa unasikia vibaya na umesema vibaya. Unanijibu mimi? Sasa wewe usijibu kwa nini? Unataka kuwa na right ya kuinsult watu, lakini mtu asikwambie fungua mdomo utaona, mbona unafungua wewe? Sasa hizi hasira haitakuwa katika sifa za huyu Yesu. Haitakuwa katika mojawapo ya tabia za mcha Mungu. Ndugu zangu, wengi wetu tumekosa marafiki, majirani kwa sababu ya kiburi. Pride. You can't allow anybody to say anything. Now, there are two problems of pride. Kiburi, wengine majita majivuno. Majivuno si kiburi. Si pride. Pride ni kiburi, feeling big, feeling better than others. Imejificha kwa sampuli mbili. Sampuli ya kwanza, mtu proud ama mwenye kiburi ni mtu pretender. Ana uwezo lakini mpaka abembelezwe. Huyu ni mtu pretender. Oh, me? Oh, you want me to help you? Oh, I can. Why do you wait for us to beg you? So mtu wa kwanza ambaye ana kiburi ni mtu ambaye ana pretend mpaka abembelezwe. Kwa hivyo humility is not looking like you are hiding your talents. No. If you are hiding, you are proud. Mom, come and sing. Me? Oh, how did you know I can sing? Oh, me? Okay, yeah, give me the mic. Punguza kiburi. If you can sing, join the choir. Simple. You want me to lead them? Oh, Father, unajua mimi, kumbe unajua ngana mimi daktari, eh? So you're aware. Oh, that's great. Hiyo ni kiburi. You hide your gifts. Your children must beg you and beg you even what you can. Hiyo ni kiburi. Your family members wakinipigia simu nitawasaidia. Wasiponipigia simu I don't care. Hiyo ni kiburi. Kama una uwezo wasaidie bila wao kukubembeleza. So kiburi ya kwanza ni kujifanya, pretense. Sampuli ya pili ya kiburi ya kujifanya is looking holier than thou. Kanisani tunatembea kama ni mtakatifu, unatembea pole pole.
Hiyo si utakatifu, hiyo ni upumbavu, kwa sababu una waste time, tembea. Yeah, sometimes you want to pretend it's not how you look, it is how we feel around you. So swali ya kwanza, jiulize, alafu uulize jirani yako, wewe unajionaje? Jiulize ndani yako, how do you think you are? Ukienda mahali, are you ready to sit down ama nitafutie kiti kingine? Ukienda kwa sherehe unasimama kwanza mpaka uitwe, uambiwe, yeah, bring him here. Do you see yourself very important? Wewe unajionaje katika maisha? Ukienda mahali mpaka useme, eish, I can't sit here. I'm the chair bwana. Wewe unajionangaje? Hello. Ya ulimwengu yatapita, lakini simama neno, simama neno, simama ya ulimwengu. The problem is when you overrate yourself unnecessarily. Umejiweka juu sana. Tumeenda mahali kukawa kuna hema imewekwa mahali vibaya kwa sherehe tu ya misa. Sasa jua ilikuwa inatokezea huku nyuma, hema iko mbele. So we were like, songesheni hii meza. So like, we shika pale, ati father wacha wacha. Vijana kujeni msongeshe. We can do it also. Don't overrate yourself that others should do it. Unakuja mahali unasema aya, songesheni, pelekeni, rudisheni. What are you? Commander in chief of what? Sasa yani you see yourself more important. We itawa mama osha hizi vyombo na wewe ni mama pia. Just because makucha zinakaa hivi. I mean, umejionanga wewe ni nani? Okay, uliza jirani hiyo swali. Umejionanga wewe ni nani by the way? Kwa sababu wengine unatusumbua. You think you are. But then mimi ni mgeni, naweza potea anytime, so I can say anything. I mean, who do you think you are? That is the first question you should always ask yourself. When you know you are also a human being, what others can do, always also wish to do. Saidia kazi. Saidia, shughuli inafanyika, calm down. It's okay. I mean, it's okay even to change your tire. Not like, ita hawa watu wanakuja wanichangie tire. Because huna mikono. Unasimamia watu hivi. Harakisheni. Really? What you can do, unless you are sick, you can eat lunch and take your plate to the kitchen. Praise God. Chumvi. Leta kijiko na iko hapo. Nisongeze sukari. Really? There are things you can also choose. People get tired. And that's why people will hate you because of your nosy. Ukiingia kila mahali ni commands, commands. Yale, anakuja. Yeah, hakuna mtu anapenda mtu mwenye kiburi. People, aya, amefika kama tunaanza meeting. People say let us tuharakishe kabla afike. Akifika kinanuka. Kuleni haraka before mama yenu akuje. Ya siku hizi si baba anaogopa, siku hizi ni mama anaogopa kisirani. Baba anaambia mtoto wake tukule lunch kabla hakuja tusomee. Because you are just sometimes learn to just keep quiet. Na kuna baba wengine ambao ni simba. Mpaka wanaambiana kwa gate, mkimuona mtushtue. So gari kiyoga pipi wanasimama wanamalizia haraka. Kwa sababu ukija nobody can eat until you finish eating. Why? Two attitudes. Who do you think you are? Most of the time you overrate yourself. I remind you, remember the days of weakness when you are a baby. Remember the days of weakness when you'll be sick. At hey doctor, by the way you should remember, I'm a minister. Does it matter? Ukijitapikia, umejitapikia tu. Kama huwezi jipendua, hauwezi jipendua tu na mochari pia. Hello. So don't make us serve you in your weekdays in tears. Because we are serving a small devil. Simsaidie ndugu yenu, sawa, tumsaidie tu. But we are not happy to help you because you are never a brother.
Because you are too high. Ambia jirani, calm down. We are safer together where? Here. We are safer together here. Let's walk together. Wacha kutukanyaga vichwa. Hata kama yule mwenye pesa. Ukifika mahali everything changes. Kamiti imepanga vitu the whole day, unakuja, no, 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 we have to repeat. Because who do you think you are? And you rubbish every point we have made the whole day. And you come late so that you can make us feel the, oh, amekuja tungoje. Kashetani kadogo kameingia. You are a problem to your family, a problem to groups you are in. Mama Teresa anasema, you are better in the hands of God, like a pencil. Please be in control. Number one problem ya kiburi. Kwamba wewe unajionanga wa maana sana mpaka watu wengine wote wanakuona kama mzigo. Hata kama una mfanyikazi wa nyumbani, please use your hands to assist other people. Wewe kuja hapa, ondosha hii, halafu kuja hapa, fanya hii, halafu kuja hapa, watu huchoka. Yaani unafanyisha mtu wenyewe kazi kama ya punda na mshahara kidogo hivi. Na unaomba baraka kwa maisha yako. Na unaomba afya ya mikono na miguu. Huyu mfalme hatafanya vita, hatahangaisha watu, atatembea mipaka yote ya dunia akitangaza amani. The first step to peace is serving one another. But service is not possible unless we learn to love one another. Kwa hivyo step ya kwanza kupata amani ni kila mtu atumie mikono yake vizuri. Use whatever you have to serve, but you cannot do it well unless you love us. So we should learn to love one another. But kupendana haiwezekani until we learn to pray for one another, until we have faith in God. Na ndio maana somo la pili linaongelea katika ubatizo, maisha mlioanza ni maisha mapya, maisha ya Roho Mtakatifu, maisha ya Mungu kuzungumza na roho zenu, maisha ya Mungu kuunganisha. Mlianza maisha ambayo mnashinda mwili. In baptism, we wanted to defeat the works of the flesh, making the body feel nice. We want to make it suffer for Christ. We want to make our hands move for work. Around 1867, wakati walikuwa wanaanzisha kanisa ya inaitwangaje, kanisa ya Wanamachi, Salvation Army, Uingereza. Hiyo kanisa, I read their book somewhere. Walipoanza kulikuwa na mtu kama Jehovah Wanyonyi ama Yesu wa Tongaroni. There was a Jesus huko ng'ambo, alisema yeye ni Yesu. So huyu jamaa alitokezea ng'ambo akawa anaambia watu, Biblia inasema atakuja kama mwizi, nimekuja, ni mimi. Sasa wajua wale wazee wa kanisa, they used, kawaida yao ni kwamba mnatoka hapa Kitengela mnaenda Mlolongo Sunday. Next week wale wanakuja. Sasa wale wa Mlolongo wakajiuliza, huku Kitengela ama huyu jamaa ni Yesu? Unajua wenyewe anafanya miujiza. Enyewe huyu jamaa anahubiri anaweza kuwa yeye ni Yesu. Suppose tukimfukuza tupate tulifukuza Yesu wa ukweli. So wakaulizana, kuna siku moja tuliulizana maswali katika maandiko. Kuna mtu alidoubt kama huyo ni Yesu. Jina yake nani? Thomas. Alijua kwamba ni Yesu? Aliangalia alama za misumari. Wakatunga nyimbo haraka haraka, I will know him. Yeye tarumbeta, I will know him when I see him face to face. Nitamjua, nitamjua kwa alama za ni nyimbo yao, kwa alama za misumari. Kwa director ndio huyo akapiga tarumbeta, wakaanza tererere tererere, na wakapiga wakasema twendeni huko tumuulize. The only question we shall ask him, tuonyeshe alama za nini? Tukiona alama za misumari tunajua ni Yesu. Jamaa piga machi yao pale tererere, piga machi vizuri mpaka wakafika Sunday. Wao wanaingia wakimarch, hata kama inahubiriwa mhubiri ananyamaza mpaka wafike pa ha. Kiongozi wa ibada, muziki kanyamaza, ting, ting.
Hawa watu wanasikia beats ya nyimbo lakini hawajui nyimbo gani. Wale wanajua nyimbo ni tutamjua kwa alama za misumari. Wewe ni Yesu? Ndio. Mwana wa Mungu aliye hai? Ndio. Ulikufa msalabani? Ndio. Tuonyeshe alama za misumari. Akainua mikono, akaona mikono ni soft. Wakaambiana, turudi. Sio yeye. Sio yeye. Huyo ah. Ndugu zangu, naomba uangalie mikono ya jirani uone kama ana alama za misumari. Please look at your neighbor's hands. Naomba uniangalilie kama ana alama za misumari, mwambie wewe si Mkristo. Mwambie wewe ni bonoko. What do I mean? If your hands are soft, you are a useless person. Lazima uwe na alama za nini? Mateso, kufanyia watu kazi, kuhangaikia familia yako. Ambie my children, hii mshale nilipigwa nikienda kibarua, hii panga nilikatwa na jembe, hii alama za upendo. Ati look, I'm too soft, you are too useless. You must show the marks of love for your family. You must burn cooking for them chapati. You must cut your hand cutting vitunguu. Utuonyeshe alama za misu. Angalia tena tuone watu fake hapa. Tuangaliane hapa kwa sababu kuna wengine katika maisha yetu hatujanyenyekea kufanya kazi. We are just say maji, kitunguu, nini? You are a very useless human being. You must show your children not what you have done for them in bank, but how much you have struggled to make them human beings. Hello? Hii kanisa tuambie, jasho yangu, kazi yangu nimefanyia Mungu. Alama za mateso. Misumari ni alama ya mapendo. Mateso yetu ni mapendo yetu. Kwamba while doing this for my mom, I hurt my back, I broke my leg, I did this for the sake of love. But kwa wengine wanavunjika mikono, wanavunjika migongo, wanavunjika miguu ndio wakutumikie. You are a burden to the family. Habari zenu mizigo? Yeah, kuna watu hapa wanabebwa kila kitu, bro niokolea, alafu utaokolea lini? Kwamba wewe katika maisha umeamua tu kukaa na kustarehe. 2 weeks ago a guy told me, hi father, is my cousin, my distant cousin. Nikamwambia hi, I want to come to home. I'm on leave, so I want to come and stay in your home for 2 weeks. Nikamwambia you're welcome. So akakuja home, mamangu anaishi peke yake saa hii. Nikamwambia mom, huyo mfanyikazi wako pia aende leave, tumepata mtu wa kusaidia kazi home. Kwani unataka kula za bure kwetu? Nikamwambia mom, sasa mama ako peke yake, ni kuosha tu masahani mbili, kupika supper, madhe bado anaenda kazi. Yeye akienda kazi unafanya nini kwa nyumba? Kuona TV. Na hii stima ya Uhuru au ya Ruto hii. The whole day uone TV. Nikamwambia bwana wewe, we have very simple activities. You wake up at whatever time you want. When you wake up, please prepare lunch for yourself, wash utensils, clean the compound, clean the house, and then prepare dinner for mom and yourself. After supper, because you are free, you are free to wash utensils or you'll wash in the morning. Wewe ni mbochi wa jikoni tu. Hey father, kwani hamnanga mbochi? Naambia, ai, ameenda leave. Asiyefanya kazi? Ah, you know me, itakuwa ngumu kidogo. Nikamwambia, then you are free to go back. Hatutaki mizigo nyumbani kwetu. Hello. I'm a bad person kidogo because I want you to learn to be useful. Tumsifu Yesu Kristo. Ambaye jirani, be useful. Hiyo ndo kazi kubwa Mungu amekuumba ufanye. Kabla ya kusema nikimaliza kazi, kazi gani kukula? Lazima umalize kazi tuone ulisweat. We must see alama za nini? Misumari. We say, oh, we thank God. Somebody is working to bring food home. You just cooking is a problem. Somebody else is working the whole day to ensure there's light in the house. You washing the house is a problem. Ati nimemuita akuja panguze. Na umekaa chini hapo. And you are a human being. Wengine nyumba zetu unaweza dhania ni game park. Nyasi imemea kwa mlango because we wait for one person to do everything. Ndugu zangu, unyenyekevu ni kutufanya tuweze kutumia zawadi za Mungu vizuri. Somo la pili, Paulo anasema basi kama Kristu ameondoa kiburi, majivuno, tamaa, ubinafsi katika miili yenu. Sasa nyinyi mnaishi katika karama hii ya unyenyekevu. Unyenyekevu, I'll use English to define. To understand humility, number one, unajipokea ulivyo. Tumsifu Yesu Kristo. Wewe ni tajiri, jipokee. Don't pretend you are poor when you are rich. Wewe ni poor, don't pretend to be rich. Unajitesa bure. Ati umenunua magari hata mtu anunua na loan. Ya nini? Wewe ni maskini, tembea. Siku yako ya kuwa tajiri itafika. Accept yourself. Watu wanasema hii harambee 10,000 each. Unasema mimi hapo naona sitafika, natoa 5. Don't pretend. Accept yourself as you are. And number 2, accept others as they are. Tumsifu Yesu Kristo. Hiyo ndio safari ya kwanza ya unyenyekevu, kujikubali ulivyo. Watu wana talanta kunishinda, ndio, lakini yangu kidogo pia ina maana. So accept yourself as you are. Accept others as they are. Bro aliangukia jackpot, bro ako na kazi poa. Bila hivyo utakuwa na wivu. Utakuwa na madharau. Yaani nyinyi hamna hiyo? Oh, kwani hamnaga gari? No, it took you time to buy. Accept ni kazi umefanya. Accept si kila mtu ana pesa ulionayo. Mimi naona from next week kwa hii chama tutoange 500 kila siku. Ha? Ati? Ha? Unafukuza wenzako kwa sababu wewe uko na pesa. Accept yourself as you are. Ambia wengine nyinyi mnatoanga so mbili, mimi natoa so tano. Hii jumuiya kila mtu atoe 20,000 ya mavuno. Wewe toa 100, si tutoe 2,000. Accept yourself, you are blessed differently from other people. Sometimes accept yourself kwamba wewe ni maskini usaidike. Kuna maskini wengine kiburi sana. Huna kitu lakini mimi ni beg, I cannot beg over my dead body, na unateseka. Ambie jirani jikubali. Jikubali. Mimi niende nipige magoti badala enda piga magoti. Kuna wakati wa kupiga nini? Magoti. But you with your kiburi, me, I rather die. And you are dying by the way. You are dying, unateseka. Dada yako ako na uwezo wa kusaidia lakini kiburi yako, me I can't beg. Kama wewe unateseka, waache niteseke, utateseka mpaka mwisho. Bible says ombeni mta, tafuteni, bisheni. Ati you want to say bro, kujia school fees. Nani akwambia hivyo? Kuja uombe magoti bro, nimelemewa. Msichana amefukuza nyumbani, dada yangu, ni bebe. Father, unaweza nisaidia 500? Si ati kama unateseka, si aniache niteseka, si uteseke. It's your turn. Who am I to stop you from suffering and you're enjoying it? Learn to humble yourself. When you are sick, are you sick? No, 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 okay, okay. Kama wewe ni mgonjwa, wewe ni mgonjwa. Stop pretending. Pretenders are worse than, and most of you are pretenders. Mtu anaingia unasema akitoka, you are suffering, accept yourself. Jikubali. Hata kuna watu wengine hatukatai, you are strong when you are 18. Now you are 70. Jikubali, mwili imezeeka. Unapiga makeup wewe, haipigiki tena. Kubali. Kubali. Tumsifu Yesu Kristo. Unapambana, unaweka viatu, unaanza kutembea, hii mwili imekataa. Kubali. Jikubali, umekuwa shosh ni nini? Hello? Mimi ni hater ama? Katika maisha inafika siku lazima ujikubali. Hiyo ndio unyenyekevu. So una struggle na vitu za vijana, unavaa vest, nyama zina hang kwa sababu mwili imezeeka. Ati you know when I was young nilikuwa nainua mifupa. Utavunjika. Kubali time, kubali resources, kubali space. I used to be the leader here. Yeah, you are no longer. Hello? You are outgoing. Be a member now. No, you know when I was the chair, it's not your time. Kwani mimi nilikuwa mwenyekiti hapa hii kanisa? Yeah, ulimaliza. Achia wengine nafasi. My issue is about humility, accepting yourself. I am a retired president.
I am former chair. I am an alumni. I am a retired teacher. Not kila mahali. Hii walimu wa siku hizi wanakaaje? Wewe ulikuwa na time yako, wacha sisi tupambane na shida zetu. Your students are not our students. Time has changed. Your problems are not our problems. So accept yourself. Accept. Inawezekanaje? Vitu tano hapo. Ya kwanza, if you are honest with yourself. Hiyo ndio ya kwanza. Your background is not like mine. Your people are not like mine. Maybe mimi na wewe tuliemployiwa the same day. Mbona hujajenga nyumba? Imagine if you earn the same salary. Hajajenga kwa nini? Wewe hauna mama mgonjwa, mimi niko na baba mgonjwa nyumbani. Dada yangu mmoja hana kazi. Ndugu zangu wawili wako na 1 2 3. We are not having the same situation. Stop judging me. Tumsifu Yesu Kristo. Be honest, we are not having the same experience. Wewe ulioa zamani, huyo ameoa jana. Bado anang'ang'ana na watoto wadogo. Wewe ulizaa uko primary, wacha kujifananisha na mtu. Ati he, bado mnanyonyesha sasa. Yeah, it's true. Mimi nimeolewa na 30, wewe uliolewa na 16. Be honest with yourself. That's the first step. After kujikubali, hii kuangalia hali ilivyo. Number 2, be understanding. Kuwa mtu wa kuelewa watu. Kuwa mtu wa kuelewa watu. Siwezi mwaga maji kwa kupenda. Siwezi vunja glass kwa kupenda. Siwezi, I mean, there are things, I'm an adult. Accidents happen. Understand. I can't just go and scratch your car at the gate, really? It's just a mistake. Naweza kuwa nilikuwa naepa kitu. Hey, wewe, huna akili. Why? Kuwa mtu wa kuelewa ni kuwa mtu wa kuweza kuwa mnyenyekevu, ni mtu anaelewa. Elewa kwamba it took you time to be a pro in playing keyboard. Si one day, hatu jamaa anachezaje keyboard, hata hajui kitu. It took you time to practice. Tumsifu Yesu Kristo. God is good. Hii darasa mmechoka mapema. Understand what it took you to be a pro. Understand how many years it took you to learn to let go addiction. Understand how long it took you to be an eloquent speaker. I cannot demand of Deacon what I'm doing. Understand how long it took you to do something. Huyu jamaa huyu, kuna kitu hapa. Don't demean people. Unajua kataa kuwa understanding, you are somebody who demeans others. What type of work is that? Ukielewa watu badala ya kuwaonea chini, utakuwa unawainua, unaambia bro, don't worry. Keep going. Yeah, you're almost there. You'll be encouraging them. But leo duniani kama na kudiscourage, hautoboi, hautoboi. Sasa utoboi kwani wewe utoboaje? Hiyo utoboi. Number 3, be meek. Let us go back. H for honest. Are we together? H for honest. U for understanding. M for meek. Kuwa mtu mpole. Mtu mpole, it means you are approachable. Mtu mpole imaanisha unaweza sikiliza watu. Mambo we na atamwambia. That means you are not meek. Nobody can approach you like hey, hey. Hey. Tumwambie aje sasa? Ukiona watu wanapiga hesabu ya jinsi ya kukuambia, ujue umekosa nini? Upole. Mtu wa kawaida, mtu mpole unamwambia, hey Grace, hujakaa poa. Mpaka unaambia marafiki zako, hii nywele inatoa vizuri, anakuambia because anashindwa kukuambia ukweli, utawadharau. How do I look like? Tumwambie ukweli. Tumwambie anakaa vibaya ama? Iko sawa, iko sawa. Because unajua kuambia ukweli unalipuka. You are explosive. Ukiguswa tu, nini? So people are like, daddy, nini? Daddy. Ama wacha tu. It means wewe ni mtu kisirani. Na watu wengi hapa mamoko watu peleka mdomo huko. Mtu mnyenyekevu ni mtu mpole. I'm saying if you know you're mpole ni kama Yesu. Wacheni watoto wadogo waje kwangu. You are somebody who accepts people. Mimi, I can't go to such a house. Hey, hiyo si class yangu. Siwezi kunywa chai. Hiyo story ya chai ni true story. Kuna siku moja tumeenda na father mwingine. Saa zingine pia sisi tuko na kashetani kadogo. So Tumeenda father mwingine, nilikuwa shemasi hiyo time ya huko kwenu. I was a deacon in their place, their home. So tumeenda na father mwingine ibada, tukaletewa chai na vikombe ya plastic. Akasema, "Eish, who takes tea in plastic cups?" Nikamuuliza father, tunakula plastics ama tunakunywa chai? At times people, we are not understanding people the way they are. Accept the poor. That's how they are. Shida ni chai ama ni plastic? Ushakula cup? Ati vikombe vya mabati. Ni mabati unakula ama ni chai? Is the content. So a meek person accepts what people are. Then of course ni mtu bold. Bold. I'm using the word humble to talk about humility. H for honest. U for, then M for meek. Then B for bold. Mtu mnyenyekevu si mtu timid. Is somebody who can also accept kutukanwa. He faces and say, bro, hujafanya poa. Haogopi kuaibika. Anakubali kusema alivyo, mimi naweza hiyo. Ni mtu amejikubali, you are bold in life. So unyenyekevu na kutembea hivi si the same. It's somebody who can face people and tell them, this is my father's house, you have made it a sokoni, get out of here. You risk to be hated by people. You are bold. You risk to be kutengwa. So unyenyekevu na kutembea hivi haifanani. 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 Ni mtu ambaye ako tayari kujisukuma. So B for bold. I want you to go and define this on your own. H for humility, H for honesty, U for understanding, M for and B for boldness. Yeah, you are humble, yes, because you can use your gifts. Then of course, katika hali hiyo unapoelewa kwamba hali yote hizi unayafanya, L for love. Unayafanya kwa upendo. Ni mama yangu. Hata kama ongea mbaya, ni ndugu yangu. Ni mtoto. You have love. Love means care and concern. Upendo inamaanisha kujali na kuzingatia mahitaji yao. So a humble person is full of love. He is caring and concerned. Anajali. Na watoto je? Na familia yake ndio wamekosa, nikimfuta kazi. But hey, what about the children? Hey, what about niko kwa ofisi, nafanya kazi kwa ofisi ya bishop. Sasa I was to go to the county government meeting on child protection. Nimeunda notes zangu kwa kompyuta mpaka saa 5 usiku, nikaacha kwa ofisi. Asubuhi nimekuja kwa ofisi, nimeingia saa 2, meeting inaanza saa 4. I find my computer in pieces. Imevunjika pa. Nikajiuliza kuna mchawi aliingia huku, mwizi, what happened? I called the workers who work in the office. Ndio anaingianga kwa ofisi. Cleaner, cook, yanata chai, secretary, sister, they were like 5 na driver. Nani aliingia kwa hiyo ofisi? What happened to my computer? Father, mbele ya Mungu mimi sikuona. Mbele ya Mungu kila mtu mbele haki ya Mungu hata nilichelewa. Ho ho hivyo. So I was getting depressed a few hours to go. Nikatumana fundi akaitwa. Nikamwambia, are you able to retrieve material from that computer? Akaniambia, yeah father, it's possible. We shall just take the motherboards, you and what, and use another computer, but it will take us like 1 hour. Nikamwambia, please, quickly. Wakanichukulia ile notes, nikaenda presentation. Nimekasirika. Kwa sababu inaonekana hiyo ofisi iko na majini na nimeombea ofisi kila siku na ibariki. Inaonekana iko na kashetani na nimekemea in the name of Jesus kila asubuhi. What is happening? Nikasema after the meeting I'll come to deal with the devil in the office. Nimerudi saa 8, nimewaita tena. Nani alifungua ofisi asubuhi? Nilifungua father. Huku ingia nani? Nilifungua tu nikaenda ile ofisi nyingine. Aha. Mwingine ameingia hapa. Ah, sasa ikabaki nataka kulaumu huyo mmoja. Nikamwambia sawa. I'm giving all of you 2 hours, muandike barua. Sema kama ni mimi nimevunja kompyuta nifutwe kazi. Aki shetani ni mbaya, kiburi ni kitu mbaya. Kila mtu akaandika the same barua. Kama ni mimi nilivunja kompyuta, I commit myself to be sacked immediately with immediate effect. Wote watano wameandika. Hey.
Nikaona ishakuwa balaa. Ni kama hawa watu ni innocent. By bad luck something came to my brain, nikakumbuka kuna CCTV kwa ofisi. Nikaambia jamaa, oh, niitie mtu technician of ofisi akuje. Hii kamera inafanya kazi eh? Aya, rewind for me. I want to look what happened to the computer. I am sure I left here at 11. So tuanzie midnight, aruka hiyo. Tukuje 5, let us just come from morning 7. Tuanzie hapo. Nirekodie ukipata mahali kompyuta imevunjikia. Msiende nyumbani, tungoje. They don't know what I'm doing. Ikapatikana mahali ilivunjwa, tukaona mwenye alivunja ni cleaner. Alikuwa anabeba boxes, ikatoka moja kwa kichwa, ikaanguka kwa kompyuta, ikaroll mpaka chini, ikafinya tena juu. Akarudisha, akaweka juu, akachukua box, akatoka naye, akafunga mlango mbio. Nikawaita tena. Kaambia nimepata video, nataka tu watch movie pamoja before muende nyumbani. Kwa mara ya mwisho, kuna mtu alivunja kompyuta yangu? Kuna. What will you do? Ae, baba we, ingekuwa ungefanyaje? Yaani unakaona tu kashetani kadogo kamekaa hapa, kamesema hata mimi ah. Na ameandika barua afutwe nini? Kazi. Nikawekea video. Nikamwambia hiyo ni 6:57 am. Kompyuta ilivunjika exactly 7:10. Tuendelee kuona? Tuendelee. Kila mtu bado tuendelee? Yeah, tuendelee. Yaani kiburi ni kitu serious by the way. Tumeenda tukawatch 7:09, nikapost hapo pap, nikaambia sasa mambo yanaanzia hapo. Alipoona nimepost akapiga magoti, Father ni mimi. Father ni mimi yake. Nisamee yake niko na watoto Father. Nikamwambia sasa ungefanyaje? Nikakumbuka Mungu si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa huruma na rehema. Nikamwambia nikupatia compulsory leave ya mwezi mmoja ufikirie Ukristo. Ujifunze unyenyekevu. Ujifunze kukubali makosa. It's normal. We love you, we will not kill you. Accidents happen in office. Accept when you are wrong. Anyway, hatukumfuta kazi because of number 4, love. L for love. And they will know we are Christians by our love. Yes, they will know we are Christians by our love. Hiyo upendo tu ndio unyenyekevu wetu unatokea. Na mwisho, a humble person empowers others. Tumsifu Yesu Kristo. Hata kama mwenyekiti, ruhusu naibu wako afanye kitu. Ruhusu mwingine afanye kitu. It's not about you. God loved the world, he empowered us to become his children. So I want to go back. H for, U for, M for, B for, L for, E for empowerment. Wawezeshe watu kwa familia. Don't say I'm the only thing here. Where's the Alpha and Omega? You will die one day. Empower the next generation. Accept yourself. Ruhusu wengine wafanye vitu. I'm the firstborn. So what? Even secondborn can still do this. I'm the dad. We don't refuse. You are the dad. But firstborn son can also come say, today kwa niaba ya familia yangu, I appoint my firstborn son to do the introduction. We have come here, but I want my wife to talk on our behalf. It does not reduce who you are. Wewe anasema, I am married with children. I want my daughter to talk on my family behalf. Empower people. Unyenyekevu unaruhusu wengine pia nafasi. Lakini sisi na kiburi zetu, we think it's only I. So the first question ilikuwa, wewe unajionanga aje? Number 2, watu wanakuonanga aje? Tumsifu Yesu Kristo. Ask the neighbor that question. Watu wanakuonaje? Hello? Watu wanakuonaje? You may say wananichukia, wananionea wivu, wanakuonangaje? Because it can also tell you whether you are humble or not. Oh, wananioneanga wivu, wananidharau kwa sababu mimi ni mtakatifu, nini nini. Wengine wanasema, wananiona mimi si kitu, whatever, whatever. How do they see you? When the people see you the way they see you, there are two grounds. Moja inaweza kuwa ni wivu ndio, Lakini ya pili inaweza kuwa a pointer to you that you need to work on yourself. Hatuwezi kuwa sisi wote tunakuchukia. Watu wanakuonangaje? Na swali ya mwisho ni Mungu anakuonaje? Sawa, watu watakuwa wanakuona wewe ni tajiri, wewe ni mtu uko na hii, wewe ni mtu uko na, lakini Mungu anakuonaje? Ndiyo siri yako na Mungu, ulio siri yako na Mungu, ulicho nacho anajua. Mungu anakujua kama hauna kitu, hauna. Hata kama unakuona, oh, you know people think I'm rich, so I have to take a loan to pay. No, you don't need to take a loan to do harambee. People think I'm there, so I have to actually survive to. No. Be truthful to yourself. Ndugu zangu, the last thing I want us to talk about here is, I know you think you're very important. True or false? And that is true. I am a fearfully, wonderfully made. You are very important. Mungu hakuumba kitu yenye haina maana. Ambie jirani, you are very important. Mwambie tena, wewe ni wa maana. Mwambie kwa Kiswahili. Okay, kama una kabila yenu mwambie na lugha nyumbani. Wewe ni wa maana. Usidharau umaana wako. Hata kuwa Mkristo, wewe ni wa maana kwa Mkristo. Kuingia kwenye vikundi vya kanisa ni ya maana kufanya hivyo. Wewe ni wa maana, lakini wewe si wa lazima. Hello? Now tell them the two words together. Wewe ni wa maana lakini si wa lazima. Tell them you are very important but not necessary. What do I mean? Our company will go on after you die. Are we together? Our church will continue even if you go to war tomorrow or go to Ezekiel. Our family will struggle, but it will pick up after you quit or you die. You are very important, but not necessary. You will retire. Your time will come to an end. But while there, you are very important. Now, that should make you humble in life. Yes, when you are doing everything, we need you, but not necessarily you. When you quit, somebody else will do it. When Judas killed himself, hello? The disciples got stranded. They elected somebody else called Matthias. You are very important, but not necessary. Hata leo huyu father ni wa maana, lakini sio lazima. Kama asingekuja, mwingine angekuja. Hata Shemasi is very important. We need priests. But even if you choose to leave the church, the church will go on. Hello? So, who do you think you are? Hello? Who do you think you are? Because sometimes you feel like without me, my family. True, you have a contribution, but not necessary. What a struggle, lakini maisha itafanya nini? Itaendelea. Bila mimi familia yetu imeisha. Nani amesema wewe si Mungu? Ni heri wamtumainio Bwana. Ni heri wamtumainio Bwana. Kwa hivyo Yesu anaposema anashukuru Mungu ni kwa sababu anataka tutafute siri. Na siri tu ni moja, nyenyekea. Nyenyekea. Ukinyenyekea utakuwa wa maana na vile vile utakuwa ni wa lazima. Why? When you are humble, God will use you. And when God uses you, your importance and your necessity is needed. Biblia inasema wewe ni chumvi na mwanga wa dunia. Ukipoteza ladha ya chumvi, ingawa chumvi ni ya maana, si ya lazima, itatupwa nje ikanyagwe kanyagwe. Please don't lose your importance. Praise God. Because you're not necessary. But when you are important, we can need you. If you're a good dad, children may need you at home. But if you choose to leave your family, they'll still live. Watateseka lakini wataishi. You're a good mom. That's good. We need you at home. But ukiamua kuondoka, you're no longer good, you're no longer necessary. We shall suffer with our dad.
And we shall grow. Ndugu zangu, Yesu anakuita njoo kwa magoti. Dunia ina shida mingi. We have now burdens ya uchumi, burdens ya kazi, burdens ya bills, burden ya magonjwa, burden hizi zote. Don't struggle alone. Be humble. Give it to the Lord. Lord ya Load. Bring your Lord to the Lord. Hello? Bring your Lords to the Lord. Bring your Load to Lord. Bring your Lord to the Lord. He's saying, come, I give you rest. Come, I free you from the struggle. Come, I help you. Nasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, Muumba mbingu na dunia, na kwa Yesu Kristu mwanao wa pekee Bwana wetu, aliyetungwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria, akateswa kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashukia kuzimu, siku ya tatu akafufuka katika wafu, amepaa mbinguni, amekaa kuume kwa Mungu Baba Mwenyezi. Toka huko atakuja kuhukumu wazima na wafu. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Kanisa Takatifu Katoliki, ushirika wa takatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa miili na uzima wa milele ijayo. Amen.
Ndugu wapenzi, tumekutana pamoja kutafakari fadhili aliyotujalia Mungu wetu. Tumuombe ili apende kusikiliza kwa huruma sala zetu.
Baada ya kila sala tutaitikia, Bwana mwenye rehema, usikie ombi letu. Bwana mwenye rehema, usikie maombi yetu. Kwa ajili ya kanisa lote, ili liwe chimbuko la faraja na matumaini mapya kwa wale wote wanaopatwa na magumu, magonjwa au mateso. Tunakuomba, E Bwana mwenye rehema, usikie maombi yetu. Kwa ajili ya viongozi wa kanisa, ili Baba Mtakatifu, maaskofu, mapadre na viongozi wengine wote wa kidini wapate faraja na neema ya Mungu hata katikati ya magumu wanayokutana nayo katika utume wao. Tunakuomba, E Bwana mwenye rehema, sikie. Kwa ajili ya viongozi wa serikali, ili wale wote walio na mamlaka wafanye yote wawezayo kuendeleza manufaa yote kwa kutoa chakula, malazi, elimu na haki kwa raia wote. Tunakuomba, Bwana mwenye rehema. Katika Injili ya leo, Yesu anatualika sisi sote tuliolemewa na mizigo, na anatuhakikishia kwamba yeye yuko daima kwa ajili yetu. Tunaomba kwamba katika nyakati zetu za shida, wasiwasi au kukata tamaa, tuweze kufahamu uwepo wake kwa ajili yetu na daima kutafuta msaada wake katika sala. Tunakuomba. Katika somo la pili la leo, Mtakatifu Paulo anatukumbusha kwamba katika ubatizo Roho wa Mungu amefanya makao ndani yetu. Tunakuomba kwamba daima tupate kutambua kwamba Baba anakaa ndani yetu, ili